Inakuwa vipi na kuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Diva the Boss. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi kweli kweli baada ya Diva the Boss bwana, kuna voice hapa ambayo Diva the Boss anamchana kweli kweli Sheikh Abdurazak Salum. Anamwambia aache kuwa anamuongelea kwenye interview ambazo anazifanya. Sheikh Abdurazak aache kuwa anamuongelea Diva the Boss kwenye interview ambazo anakuwa anazifanya. Nimesha kuwekea hiyo voice, sina haja tena kukurudia, ila nitakupitisha hapa kwenye maoni mawili matatu ya watu tu wanasema nini. Yakaja akasema mbona ulienda kumtagi Mheshimiwa Gwajima kisa ameoa, wewe unajua umri wa huyo binti? So huyu hapa anasema Diva the Boss alienda kumtagi Mheshimiwa Gwajima, Dorothy Gwajima, kisa tu Sheikh Abdurazak ameoa. Diva the Boss akasema Sheikh Abdurazak ameoa mtoto mdogo chini ya umri wa miaka 18. Kwa hiyo akamtagi waziri wa jinsia, ni waziri wa jinsia wazee, waziri wa jamii jinsia wazee, sijui nani. Hey, jamani, mambo ya kisiasa hayo. Kwa hivyo akaenda kumtagi pale Mheshimiwa Dorothy Gwajima ili Sheikh Abdurazak akamatwe kwa sababu ameoa mtoto mdogo chini ya umri. Huyu akaja akasema kwamba chamba hao. Huyu akaja akasema napenda haya mambo kwa sababu kwamba kiwanja chenye mgogoro hiki. Huyu akaja akasema kwamba jamani, mbona sijamuona Sheikh akimzungumzia huyu popote. Yakaja akasema malipo ni hapa hapa duniani, kwa sababu kwamba mwacheni Diva na maisha yake, kwa sababu kwamba Diva mie nakutaka. Huyu akaja akasema kwamba Mungu mapenzi yasinifikishe hapa tafadhali. Mungu mapenzi yasinifikishe hapa tafadhali. Kwa maana yake Diva the Boss, by the way, kimsikiliza kwenye hii voice anasema anamtaka Sheikh Abdurazak akifanya hizo interview zake atolee mifano au arifae kwenye ndoa zake zingine karibia 50 ambazo kashaoa, na sio Diva tu. Yaani Diva anaona kama Sheikh anatembelea upepo wake. Yaani Diva anaona kama Sheikh Abdurazak ni kama anataka kuendelea kubaki kwenye pike kupitia jina la Diva the Boss. Kwa hiyo Diva hilo hataki, anataka Sheikh atakapofanya interview basi arifae wanawake wengine na sio Diva the Boss. Yakaja akasema kwamba umechanganyikiwa sana Diva the Boss, umepanic. Yakasema kwamba kasauti kama Wema. Kwa sababu kwamba mwambie aache kutufokea sasa. Yakasema kwamba maisha ya mitandaoni haya. Yakaja akasema mimi Tanzania sihami. Kwa sababu kwamba kumbe hiyo ndio sauti ya Diva the Boss. Yakaja akasema kwamba nyote ni wapuuzi tu mnataka kiki. Kwa sababu kwamba haya kwamba haya mkiti mbwa dada sema mudogo. Ana maana gani huyo? Yakasema kwamba alikula mzee wa Kaliua. Yakaja akasema kwamba nilitaka kucheka ila nimekumbuka nina mapengo. Yakaja akasema isidingo imeanza tena. Yakaja akasema kwamba hayamkuti mbwa dada sema mudogo. Amerudia by the way comment. Yakasema kwamba kweli Abdurazak mganga kweli kweli, yani Diva the Boss hapo hachomoki. Na watu wanasema hivyo eti Diva the Boss amerogwa vibaya na Sheikh Abdurazak kiasi kwamba Diva the Boss yani atatangatanga tu, lakini lazima atarudi kwa Sheikh Abdurazak. Unaona bwana, atatangatanga lakini lazima atarudi kwa Sheikh Abdurazak. Kwa sababu kwamba Diva the Boss msemo tu anaonekana kama ana maumivu moyoni. Yakaja akasema kwamba eti zilikuwa nyingi. Yakasema kwamba pumbavu zako mbwa wewe, Mungu akusamehe. Yakaja akasema Diva tulia, mbona kwani mtu kuhadithia story ni dhambi? Anasema kwamba shehe wa hovyo buruza baba. Yakaja akasema pia kwamba ila walioana kwa mbwembwe jamani, nikajua hawataachana milele. Yakasema kwamba eti hera nyingi dada muongo ongo huyo. Anasema sijawahi kuona. Kwa sababu kwamba dada anajua kuchamba kwa Kiingereza ila Kiswahili hapana, hakijanoga. Huyu akaja akasema kwamba Abduli kajua kupiga kwenye mshono. Kwa sababu kwamba hatimaye waraka Umeongea. Yakaja akasema ukweli, huyu mganga ndio inaonekana bado anamtaka Diva. Huyu akaja akasema kwamba hawa nao utafikiri ndo wa kwanza kuoana na kuachana kama wenda wazimu vile, mshaachana kila mtu si ajue shengesha zake. Yasa kwamba kwenda Diva the Boss anasema kwamba una nini hovyo wewe, ukiachana achika, kachukue talaka yako huko pyoko pyoko pyoko, kusema wenzio tu raha, raha usisemwe wewe nani, adabu huna, mama wa mwenzio ni mama yako, shetani wa mguu mmoja we. Kwa sababu kwamba mbona Diva the Boss yuko sahihi, hataki mtu atajwe na hakuna shida. Anasema mtu kukataa kwamba huyu baba kafeli mipango na ni tapeli wa wanawake. Diva the Boss kasanuka. Ila ushauri kwa Diva the Boss, usije ukaolewa ili kumkomoa, itakugharimu sana. We tulia zako tu ule maisha, ukichoka kukaa sigo ni check inbox. Yakaja akasema pia kwamba pole Diva the Boss, wa dada tuache kwenda kwa waganga kufuata ndoa, mwisho unajikuta unaolewa na mganga mshenzi kama huyu wa Diva the Boss. Mwingine pia akaja akasema mimi naona Diva the Boss hana shida, huyo mganga ndo anapenda sana kumwongelea sana Diva. Huyu akaja akasema kwamba huyu jamaa naye aache shobo, kwani hawezi kufanya mambo yake bila kumtaja huyu dada, sometimes anataka mwenyewe. So hapo unaweza kuona watu wanasema ni kweli Sheikh Abdurazak anamzungumzia sana Diva kwenye interview zake. Yaani jamani kama yeye kujiweka kama content mwenyewe hajitoshelezi, kwa hivyo anaamua kumuingiza pia na Diva kwenye mambo yake. So ndio hivyo, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
Night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.